Kwa bila. Tumeona game ilivyokuwa inaenda, wapinzani walipewa kadi nyekundu, still wakawa bado strong. Kipindi cha kwanza magoli yaliingia mawili, lakini kipindi cha pili hakuna goli hata moja ambayo liliingia. Kwanza shida ilikuwa wapi? Magoli yamekuwa machache sana kwa Young Africans.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumeupata. Magoli mawili sio madogo. Tumechukua alama tatu na magoli mawili mengi sana. Mpinzani kipindi cha pili alibadilika. Unajua siku zote unapocheza na timu ambayo iko pungufu inakuwa iko makini kuliko ikiwa iko mzima. Na JKT tulitarajia hata kipindi cha kwanza walivyocheza na kipindi cha pili vitu vili tofauti. Walikuja wakati gani? Na sisi kumbuka timu yetu tumetoka kwenye mechi kubwa kucheza na mpinzani wetu. Kwa hiyo wachezaji wengi lazima watakuwa na ndio maana hata mwalimu umeona leo mabadiliko kikosi cha kwanza ambacho kimeanza. Lakini lasha Mwenyezi Mungu tunamshukuru, tumechukua alama tatu. JKT wamepambana lakini wameshindwa kupata alama, sisi tumechukua alama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mechi inakuja ni ya Coast. Coast tumeona wakiwa wanafanya vizuri, tumeona hata mechi iliyopita nyingine ilikuwa ilicheza na Simba Sports Club wakakutoka draw. Mmejiandaa vipi kama mashabiki kuelekea mechi ya Coastal Union?
Tunajua tunaelekea kwenye game ya Wagosi wa Ndima Senya hapa, tunaelekea huko muda si mrefu sana na tunaenda huko. Tunajua Wagosi ni wagumu na wana timu nzuri kiukweli kabisa, na sisi tuna timu nzuri zaidi yao. Mimi naamini kwamba mwalimu anajua, sisi ndio maana tunabadilisha kikosi kadi mpinzani ambaye tunakutana naye. Ila Coast tunaenda kumfungia full mziki, tunaenda kuchukua alama tatu, ni alama tatu tu. Wenyewe wanajua kama wao wenyewe wameshindwa, nani anaweza akachukua alama upande wetu? Kwa hiyo sisi tunaendelea kuchukua alama tatu kule Arusha na tunaendelea kufanya vizuri kwenye mechi ambazo zinakuja.
Diarra amekuwa na clean sheet ya ngapi? Ya 7 kama sikosei. Kwa wewe unamwona wapi Diarra?
Diarra ni kipa bora, huwezi kumfananisha na kipa yoyote. Yaani kwa hii Tanzania, sio Tanzania, kwa sababu Diarra ni moja kati ya makipa wakubwa Afrika. Kwa hiyo unapomzungumzia Diarra unazungumza ni mashine nyingine kabisa. Yanga hiyo hapo hiyo unaiona ina zaidi ya mechi 30 kasikosei, haijafungwa. Kwa hiyo ni moja kati ya timu bora inakuwa na wachezaji bora. Diarra yuko bora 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 sana.
Msimu huu kutakuwa na unbeaten.
Ya tutarajie hilo kwa jinsi ninavyoangalia kadri siku zinavyokwenda, simuoni mtu ambaye wakuja kutusimamisha. Kwa hiyo unbeaten tutarajie na wananchi wakae kabisa watambue hilo. Ni nani ambaye nikikuuliza wewe ambaye anaweza akaisimamisha Yanga? Yanga hii hapa nani anaweza kuisimamisha? Kwa hiyo unbeaten ninaona natarajia inaweza ikajirudia tena.
Umeulizwa sasa hapo jibu.
Yeah.
Pia game ya Simba uliona leo?
Niliangalia dakika chache sana. Simba haina utofauti na kama timu ambayo imecheza nayo. Yaani Simba ndio level zake zile. Tanzania Prison goli lenyewe dakika ya 4 papatu papatu amepata hilo goli, lakini bila hivyo ngoma ilikuwa inakuwa ngumu. Na ndio maana nakwambia ni goli la ukakasi ukakasi mwingi, na ndio maana nakwambia kwamba Simba level zake ni ile timu ambayo amecheza nayo. Simba haina tofauti kama unavyoona Wagosi wa Ndima. Simba haina tofauti na Dodoma Jiji, na ndio level zao. Kwa hiyo siwezi kumfikiria sana mpinzani ambaye ye mwenyewe siku sio nyingi nimetoka kuchukua alama tatu. Na acha washindane wenyewe huko chini, mimi nasonga mbele nikitafuta alama ya kubeba ubingwa.
Baada ya kufungwa Simba ile Jumapili na Young Africans, wazee wakaitana, wakaika kikao, wakazungumza mambo mengi kuhusiana pia na GSM kudhamini baadhi ya vilabu pale nani kwenye ligi. Wewe unafikiri labda kuna haja labda hata wao wadhamini kwa sababu wanatajiri wao mkubwa Mo. Unafikiri labda kuna haja na wao wadhamini baadhi ya vilabu, au unafikiri kwamba Simba wanahujumiwa baada ya Young Africans GSM kuwa na vilabu vingi ambavyo amewadhamini kwenye ligi?
Kwanza wazee wa Simba wanatakiwa watambue, yaani kabla ya kulalamika huku nje ya uwanja, kwanza katikati ya uwanja inatakiwa uwe na timu. Hauwezi kuwa unalalamika nje ya uwanja afu timu yako mbovu. Kwa hiyo kama wataendelea hivi kulalamika nje ya uwanja na timu yao haipo vizuri, wataendelea kulalamika miaka 10 mbele. Kwa hiyo niwaambie tu, na mimi kwa ushauri wangu kabisa, nilisikia wanataka kuhama, wanataka kuhamia Komoro.
Na sio kulalamika tu, wanatishia.
Kama wanataka kuhamia Komoro, na sisi tuna timu yetu ya wanawake tulikuwa tunaiomba serikali ya Komoro pia ikashiriki ligi kuu huko. Hii ya kiume itabaki hapa Tanzania, hii ya wanawake iende kacheze huko huko na tuone kama na huko nako wakienda watafunga hii timu yetu ya wanawake. Kwa hiyo mimi naambia tu kwamba kabla hujalalamika, wazee wanatakiwa watambue uwe na quality uwanjani. Kwa hiyo quality yako mbovu unalalamika itasaidia nini? Wataendelea kupata matokeo mabovu dhidi yetu sisi kadri tutakavyokutana nao. Kwa hiyo niwaambie tu ushauri wangu, watengeneze timu, waache maneno. Masuala ya mdhamini sijui, mpira unahitaji pesa bro. Wapo tunashuhudia timu inatoka zake Bukoba inaenda zake Namungo. Kwa hiyo kama timu wadhamini hamna, timu zilisha nasaga sana. Kwa hiyo wanatokea matajiri wanaweka hela zao. Tajiri yeye achana kuidhamini Yanga, yeye pale ni mfadhili tu na ni mdhamini kama anavyodhamini timu nyingine kama vile Prison. Kwa hiyo yeye anaweka hela sehemu yoyote ambayo anajua mileage inamlipa. Kwa hiyo niwaambie tu wazee wapambane kuijenga timu yao, waache porojo porojo nyingi sana.
Unafikiri labda Simba waijenge timu yao kupitia sehemu gani?
Wanajua wenyewe uwekezaji, kwa sababu waenda kuchukua wachezaji ambao ni wa kawaida sana. Unajua viongozi wa Simba wanawaaminisha sana mashabiki wao vitu vya kitoto. Waenda kuchukua mchezaji ambaye humjui, unakuja kumdanganya mtu kwamba huyu ni top scorer, ametokea Ivory Coast sijui hivi, baadaye mwisho wa siku inakuwa ngumu. Kwa hiyo watafute wachezaji kama vipi, watafute ushauri hata kwa rais wa CAF au vipi na msaidizi wake Engineer Said, wapate quality nzuri. Kwa hiyo niwaambie kwamba kama ameshindwa kutafuta wachezaji, ndugu yangu hapa Lax naye vile anahusika kwenye mambo hayo. Ya, anaweza akawasaidia.
Eti kweli?
Mimi kwanza nicheke hapo. Bwana, hawa wazee wa Simba bwana hawana pointi. Yaani wao wanaongelea mambo ya kichawi chawi, yani wanatishia. Bora angekuwa na pointi tungewaelewa, ila wanakuja kutishia. Sasa unatishia nini?
Ni kama mnaihujumu Simba.
Sasa sisi tunaihujumu vipi Simba?
Ni kama wanasema kwamba wananunua pointi GSM.
Sasa sisi tunaweza kununua point Yanga unavyoiona. Sisi tunacheza mpira kwenye pitch pale. Mpira unaonekana pale. Tunacheza. Wewe mwenyewe mwandishi unaona. Sisi hatuchekeshi pale uwanjani.
Ni brother kwa
Zungumzie nani faulu ya Clatous Chama.
Chama ni mwamba wa Lusaka. Wenyewe wanamjua Chama, mipira ile akashafunga akaviumiza vilabu vikubwa kibao. Kwa hiyo Chama ni performance yake kwenye mipira kama juzi tu wenyewe hapa. Wananchi tumeenda kunyonyoa mikono pale kwa ajili yake, pigwa faulu, yule mtu akaenda mwenyewe akasema jamani, usitoke urudi ndani tena. Ngoma wao wananchi tunachukua alama tatu. Kwa hiyo Chama ni mchezaji pekee na afurahishi na ataendelea kuwaumiza sababu ile damu ya Chama wao kumwambia mzee itaendelea kuwatafuna. Kwa mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba watengeneze timu, waache porojo porojo.
Hapo asante.
Ya, hamna shida.